Maneno machache tu, tumeleta viongozi wetu leo. Viongozi hawa kupitia Chama cha Mapinduzi, sisi waga hatuna maneno mengi sana, ila tunaongozwa na sera yetu ya hapa kazi tu. Tumewaleta ofisi ya serikali ya mtaa kama ambavyo mchakato ulianza na leo tunaukamilisha kwa kuwakabidhi ofisini. Ombi langu kubwa, tusifanye vitu kwa mazoea. Chama cha Mapinduzi kinaongozwa kwa kanuni na taratibu, alkadhalika serikali pia. Kwa hiyo tunakuja hapa kwa lengo moja la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote napenda niwatambulishe viongozi, lakini baada ya utambulisho nitawakabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo watakwenda kuitekeleza.
Patrick Songe ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mpe mwenzio, tunaomba njia kidogo wakae tu kwa
Kwa jina naitwa Lydia Mara Moshi, ni mjumbe viti maalum serikali ya mtaa. Hapa kazi tu.
Naitwa Stella Rafael Shindika, ni mjumbe serikali ya mtaa Pwani, hapa kazi tu.
Kwa majina naitwa Evod Safiri Rashidi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta Pwani. Kwa niaba ya wajumbe wawili Lightness pamoja na Light, yeye amepata dharura ya amesafiri, nadhani kuna mgonjwa mkoani, lakini Joel Ged yeye ni mgonjwa, kwa hiyo kuna dharura ya wajumbe wawili hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Okay.
Asante.
Jamani, tumeona viongozi wetu wanatosha. Hawa ndio viongozi wanaowakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye serikali yetu ya mtaa. Viongozi hawa wametimia, hatukuwapa muda wa kutosha wa kujieleza kwa sababu tunaenda kwenda kutekeleza kazi, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi wametosha na alkadhalika nje wametosha. Mtajiuliza sana ni kwa nini wamepita bila kupingwa. Wenzetu walichukua mpira wakaweka kwa pani wakakimbia baada ya kuona majembe haya yametimia vizuri. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nipende kuwakabidhi ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2015 2020 ambayo ndio tunakwenda kuitekeleza. Viongozi hoye!
Lakini niseme neno moja tu kwamba mimi kama afisa mtendaji nitashirikiana pamoja na wenzangu ambao wamepita kwa mujibu wa uchaguzi uliofanyika tarehe 24, wamepita bila kupingwa. Nimewapokea kwa heshima na taadhima ya Mheshimiwa Rais. Lakini niseme tu kwamba tuna changamoto kadha wa kadha, ikiwepo kutokuwepo na mitaro kwa maana ya mafuriko, barabara ni mbovu na changamoto kadha wa kadha. Nimefurahi kuja kukutana tena na ndugu yangu Evodi hapa tena kwa mara ya pili tena. Nina imani kubwa tutashirikiana vema chini ya uongozi wa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wetu wa chama, pamoja na wajumbe wa kamati ya serikali ya mtaa na wajumbe wote kwa maana ya mabalozi. Na imani kubwa tutashirikiana kama ama zaidi ya tulivyokuwa tukishirikiana pale awali. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuwaletee maendeleo wananchi wetu. Asante.
Jamani, mtaa hoye! Tanzania mpya! Mmechelewa sana. Pwani mpya! Pwani mpya kwa maendeleo ya uhakika. Serikali ya mtaa iliyopita ilikuwa haina mashiko kwa sababu haina dola. Sawa sawa jamani, haina chama madhubuti. Huyu bwana alivaa koti ambalo silo. Sasa yuko ndani ya koti la Chama cha Mapinduzi, anatekeleza ilani ya chama. Kipindi hicho alikuwa akimfuata diwani Chama chake kinamshtaki. Akimfuata mbunge alkadhalika, kwa sababu mbunge ni wakala, kila anambia wewe una kielele, unakujaje huku? Sasa hivi tumesema CCM mpya, Tanzania mpya, Pwani mpya kwa maendeleo ya uhakika. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, hatuna muda wa kupoteza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, chapa kazi.
Ndio. Asante sana.
Chapa kazi.
Asante sana mheshimiwa.
Brass band, tupe mziki tuondoke.